Kwa Mungu hakufinyanga mwili, kimsingi alifinyanga udongo, udongo kabisa huu. Biblia inasema Mungu akapuliza pumzi, akaipulizia ile pumzi udongo, alafu huyu mtu akawa nafsi hai. Maana yake akachukuliwa mwanadamu, mtu roho, akaingizwa ndani ya udongo. Ndani ya mtu roho ndio kulikuwa na full structure ya mtu unayemuona hivi. Amen. Kwa hiyo mtu roho alipoingia kwenye udongo ndiye akafanya conversion, akageuza udongo kuwa nyama, akageuza udongo kuwa mwili unauona, akafanya mapafu, akafanya moyo, akafanya macho, akafanya kila kitu. Kwa mimi na wewe unavyojiona hapo ni matokeo ya mtu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni rahisi kufikiri mimi na wewe ni hivi tulivyo kwa sababu ya mwili. Hapana. Ndio maana siku roho ikiondoka, hii nyama inageuka tena kuwa udongo. Kumbe nyama inafanyika nyama kwa sababu ya mtu roho. Siku roho ikiondoka, moyo hauwezi tena kupiga. Kumbe moyo unapiga kwa sababu ya mtu roho aliyoko ndani. Huyu nyama ikiondoka, hii roho ikiondoka, macho hayawezi tena kuona, macho yanabaki hayawezi kuona, yanaanza kugeuka kuwa udongo, kwa sababu structure ya mwanadamu na kila alicho mwanadamu kimo ndani ya roho yake, kimo ndani ya mtu roho ambaye aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Kwa hiyo roho ndio center ya utu wa mtu, na mara nyingine inaitwa mtu wa ndani, mtu wa ndani. Na roho ndio mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.